Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu na leo tutaelezea kisa cha kuswali swala ya adhuhuri au saa 7. Yaani ilikuwa kwaje na ilishushwaje mpaka ikaswaliwa hiyo swala ya saa 7 mpaka leo tunaiga na kufuata na kuswali swala ya saa 7. Leo nitakuelezea ni nani alianzisha na ilikuwa kuwaje. Swala ya adhuhuri ambaye ni saa 7 iliswaliwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na hiyo swala aliswali kwa sababu, je, unataka kujua sababu gani aliswali hiyo swala ya saa 7 mpaka na sisi leo tunaswali hiyo swala ya saa 7 na tunaswali kama nilivyokuambia ile katika sizoni ya juzi, nilikufahamisha kwamba nilikuelezea kisa cha Adamu kuswali swala ya asubuhi. Sasa leo nakuelezea swala ya adhuhuri. Kwa nini tunaswali swala ya adhuhuri? Mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea swala hii ya adhuhuri, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, basi fanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili kila siku unapata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, leo nakuelezea swala ya zuhuri ambaye ni saa 7. Tunaswali kwa sababu gani? Nabii Ibrahimu alayhi salam alikuwa amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu wa kumchinja mwanaye. Wakati anamchinja mwanaye, alikuwa tayari kabisa radhi kumchinja mwanawe, kwa sababu watu wa manabii wa zamani walikuwa wanaishi na Mwenyezi Mungu na walikuwa wakimheshimu sana Mwenyezi Mungu. Mpenzi msikilizaji, mtu yupo radhi hata kujichinja mwenyewe, hata kujikata mwenyewe kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu, sio watu wa sasa hivi hapa. Yaani hata akisikia kuna jihadi au kuna vita hapa, anaweza akakimbia hata kaenda kujificha ndani kwa mkewe. Lakini watu wa zamani walikuwa yani wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Nabii Ibrahimu alayhi salam alipewa mtihani wa kumchinja mwanawe. Wakati anamchinja mwanawe, ndipo Mwenyezi Mungu alipomfanyia miujiza na kumshushia mnyama wa kumchinja na kumwacha nani? Mwanawe. Sasa kile kitendo ilikuwa ni adhuhuri, yani saa 7. Kile kitendo cha kumshushia ile mnyama ili amchinje na kumwacha mwanawe, ndipo aliposwali adhuhuri rakaa nne, yani aliswali rakaa nne adhuhuri, yani kitendo cha kumshukuru yani Mwenyezi Mungu. Ya kwanza kabisa, kwanza alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwacha mwanawe na kumshushia mnyama. Swala ya nani, rakaa ya pili aliswali kwa ajili ya kumuondolea hofu mwanaye aliyekuwa anatakiwa kuchinjwa, na rakaa ya tatu aliswali kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, yani kwa kile kitendo yani cha kumshushia ule mnyama na akamchinja, alishukuru, yani akasali sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu rakaa ya ngapi? Rakaa ya tatu. Na rakaa ya nne, mpenzi msikilizaji, aliswali kwa kushukuru yeye binafsi kwa kitendo ambacho kimemtokea. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu alayhi salam ndio alianzisha kuswali swala ya dhuhuri kama alivyoanzisha Adam swala ya asubuhi baada ya kuletewa giza. Aliposhushwa duniani kulikuwa na giza. Kwa hiyo alipokuja kuona mwanga saa 11 ile asubuhi, ndipo akaswali kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kushukuru kwa kuona mwanga, sababu hakujua ni kule peponi hakunaga giza, mchana kweupe, usiku kweupe, hakunaga giza. Kwa hiyo aliposhushwa duniani alikutana na giza kubwa, giza nene. Kwa hiyo alipata hofu sana na akaogopa. Sasa alipofika saa 11 asubuhi alipoona mwanga tu, ndipo alipoanza kuswali kumshukuru Mungu kwa kuona mwanga, hata anaona kitu kile pale. Na Nabii Ibrahim naye ndipo aliposwali swala ya zuhuri ambaye ni ya saa 7 kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuacha kumchinja mwanaye na kumletea mnyama ambaye ni kondoo, na akamchinja na akasherekea sikukuu yake. Lakini ilikuwa amchinje mwanawe, na ndio alikuwa akapewa mtihani. Je, Mungu alikuwa anampima atakubali kumchinja mwanawe? Lakini alikuwa radhi na alishamshika mtoto wake na akamwelekeza kibla kwa ajili tayari kumchinja kabisa. Yaani alikuwa tayari kumchinja kwa ajili ya sadaka, kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka mtoto wake wa damu aliyemzaa. Hivyo ndo alipopewa huo mnyama, ndo ikawa ndo ahueni yake ya kumwacha mwanawe. Kwa hiyo ndo akaswali swala ya zuhuri rakaa nne kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpenzi msikilizaji, kama wewe una hofu ya Mungu na kama wewe unampenda Mwenyezi Mungu, fanya jambo la kiungwana, subscribe channel hii na pia wasambazie watu linki Ili wapate kujua hiki kitu ambacho tunakielezea leo, kwani hakika hautajutia bando lako. Kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Kama ni mara yako ya kwanza, basi ungefanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako.